Huyu ni mwigizaji wa filamu kutokea hapa nyumbani Tanzania, anafahamika kama Clamvevo ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa kazi ambazo amekuwa akizifanya. Sasa Clamvevo sasa hivi yupo nchini Congo ambapo ameenda kwa ajili ya shughuli zake za filamu za hapa na pale. Kilichowashtua watu wengi au Watanzania wengi ni mapokezi ambayo msanii huyu amepokewa. Tazama hizi picha, tazama hizi videos, ndivyo ambavyo ameweza kupokewa. Wakongo wameonyesha kiasi gani wanampenda huyu mwamba. Wakongo wameonyesha kiasi gani wanathamini kile ambacho Clamvevo anakifanya. Unajua wanasema nabii hakubaliki kwao. Tanzania anaweza akapita sehemu fulani watu wasijae kama hivi, watu wasimshangilie kama hivi, lakini kwa nchi kama ya Congo watu wamempokea kwa ukubwa sana. Tazama hapa hizi picha, tazama hapa hizi videos, watu wanashangilia, wanapenda kile ambacho anakifanya. Hii inaweza nikasema inampa moyo kwa kiasi fulani. Unajua kuna hata wasanii wakienda hivyo wanaweza hata asipokelewe kwa ukubwa huu ambao Clam amepokelewa. Nakumbuka mara ya mwisho msanii wa vichekesho pia au wa filamu kutokea hapa Bongo ambaye alienda Kongo akajaza kwa namna hii alikuwa ni Kicheche. Tazama sasa hivi Clamvevo naye ameenda nchini Kongo, mapokezi yake ni makubwa sana. Kongo wana upendo mkubwa sana kwa wasanii wetu wa hapa Tanzania. Tazama vibe la watu, tazama picha hii, Clam akiwa anaonyesha amechoka, lakini pia akionyesha akiwa na furaha kwa mapokezi ambayo ameyapata huko nchini Kongo. Kiukweli mimi naweza nikasema Clam ni moja ya waigizaji ambao wanapambana sana, na kiukweli na uhakika 100% hakuna mwigizaji wa filamu anayemfikia Clamvevo kwa numbers huko YouTube, kwa sababu Clam ana kijiji chake YouTube. Clam anaweza akaposti filamu yake moja, yani ile episode ya kwanza ikawa na viewers hata 300,000 ndani ya masaa 3 au 4, kitu ambacho si cha kawaida. Na kiukweli jamaa anapambana sana, na sasa hivi anafanya vizuri na tamthilia yake ya Snake Boy ambayo inakimbiza, na of course ametoa tamthilia nyingi sana kama Girlfriend, Best Friend na nyinginezo nyingi, na hizo zote huwa zinakimbiza sana kwenye mtandao wa YouTube. Mimi najivunia sana, na sasa naweza nikasema huyu ni kijana ambaye anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, anapeperusha vizuri kiwanda cha Bongo Movie kwa hapa Tanzania. Nakumbuka marehemu Steven Kanumba ni mmoja wa waigizaji ambao alikuwa akifanya vizuri sana na alikuwa akitembea kwenye hizi nchi, basi mapokeo yake yalikuwa makubwa kwa namna hii hii. Hii inaweza kasema inaleta picha nzuri sana kwenye kiwanda chetu cha filamu, na nimeona wengi wanamfananisha Clamvevo na wasanii kama Harmonize, Diamond, kwa sababu hawa wasanii wamekuwa wakisafiri nchi kama hizo, waga wanaondoka na kijiji chao na Rayvanny, wakienda nchi kama ya Congo na nyinginezo barani Afrika, basi mapokeo yao waga makubwa kama hivi. Na hii ina maana kuwa si muziki tu au si wasanii wa muziki tu pekee ambao wanaweza kafanya wonders, wanaweza kafanya makubwa, bali hata wasanii wa filamu kwa Tanzania kwa miaka hii wanaweza kafanya makubwa. Clam ameliprove hilo, na of course Clam sasa hivi naona anajibrand vizuri sana kama msanii. Unaweza kutazama hata picha ambazo anazipiga, picha ambazo anazipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni picha ambazo zinaonyesha huyu kweli ni msanii. Unajua profile ya msanii inabidi ionekane kisanii, inabidi iwe profile fulani visafi, hata mtu akiingia akitazama kutoka nje, Marekani wapi, akiingia hata unajua huyu ni msanii wa filamu, huyu ni msanii wa muziki. Hivyo ukitazama kwenye page ya Clam unaweza kuona kuna clean fulani hivi, kuna picha fulani hivi safi. Hizi ni mfano wa picha ambazo nimekupostia hapa. Kuna nyingine nyingi ambazo ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. So naweza nikasema Clam kwa sasa hivi ni one of the best actor kutokea hapa nyumbani Tanzania. And of course ninachompendea Clam chengine, hafanyi mambo yake kwa kiki, anafanya filamu zake. Kinachomfanya watu wazidi kumpenda ni anapiga kazi juu ya kazi, na ndio maana watu wanazidi kumpenda. Hebu fikiria hapo, msanii ambaye hana kiki, hafanyi kiki, anafanya kazi tu kwa kuposti video zake, tamthilia zake kwenye YouTube channel yake. Fikiria msanii ambaye ana mdogo, yes, kwa sababu Clam naamini ni kijana mdogo bado, ukimtazama tu anaonekana ni kijana mdogo, miaka 25, 26, 27, anagongea humo. Ameajiri vijana wengi sana. Ukiangalia tamthilia zake, watu ambao wanaigiza mule ndani ni zaidi ya watu 30. Kwa hiyo ina maana kuwa Clamvevo ametoa ajira kwa vijana pia ambao wanamzunguka. So kitu ambacho anakifanya Clamvevo anahitaji pongezi kubwa sana, na of course natamani serikali imwangalie, impe nafasi, Jicho la tatu, yani muangalie jicho la tatu kijana huyu kwa kile ambacho anakifanya. Kama huku kwetu hawamthamini, tazama Kongo walivyompokea, tazama ukubwa ambao wamempa, tazama walivyomheshimisha. Huyu si msanii wa muziki, huyu ni msanii wa filamu, anafanya kazi zake za filamu, hafanyi kiki. Huwezi hujawahi kumsikia. Naamini Clam, hata mtu ambaye anatoka naye, mtu ambaye yupo kwenye mahusiano naye ni mtu ambaye ni mtu ambaye hafahamiki, ni mdada tu ambaye amekutana huko huko wanadeti. Hujawahi kumsikia Clam Vevo ametoka na mtu fulani, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema tumpe hongera zake Clam Vevo, lakini pia tamthilia zake naamini wengi mnazifuatilia kama Snake Boy ambayo inafanya vizuri. Snake Boy naweza nikasema kwa sasa hivi ndio tamthilia namba 1 ambayo inapostiwa kwenye digital platform, kwa sababu tamthilia nyingi za filamu za hapa Tanzania kumradhi zinapostiwa, zinarushwa kwenye ma TV, lakini Clam Vevo yeye tamthilia zake anaziposti YouTube ambapo kila mtu anaweza akazitazama, na hii ndio inafanya Clam Vevo aweze kufuatiliwa zaidi, kwa sababu hile haiwapi limit ya watu kuangalia. Watu kutoka Congo, Kenya, Uganda, Marekani, sijui wapi, China, wote wanaweza kutazama kwa sababu YouTube ni platform kubwa sana ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Hivyo inamfanya Clam Vevo aendelee kufuatiliwa zaidi na aendelee kupendwa zaidi na kwa ubora zaidi. Niliona kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa akijipongeza, naweza nikasema kwa kuweza kununua kamera ambayo ina quality ya juu, kamera ambayo inaweza ikamfanya filamu zake zikaenda hata kupostiwa au kuangaliwa na watu wa Netflix. Hii ina maana kubwa sana kwenye kiwanda cha filamu. Hii ina maana kubwa sana kwenye upambanaji wa kijana kama huyu ambaye anafahamika kwa jina la Clam Vevo. Mimi ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kuhusiana na Clam Vevo. Nini ambacho kinakuvutia zaidi kutoka kwake?